Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz siku ya jana kwenye issue ya Shilole. Zuchu bwana hapa aliamka na kwenda kumpa hai Shilole. Huku anasikiliza hiyo ngoma. Ba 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 ba. Mtima kwenye mtima. Unaona bwana, so Zuchu alipewa mic naye azungumze kidogo.
Za saizi jamani, wakubwa zangu, dada zangu, kina Zama, shikamoni. Kama kuna wadogo, kama kuna saizi yangu, mambo jamani. Kwa majina naitwa Zuchu Dashishi, nafurahi kwa kunialika kuwa hapa leo. Umekuwa ni mtu wa kujitoa kwenye vitu vyangu. Kwa hiyo leo yani toka saa 1 nilikuwa sijatulia, hata nikisinzia usingizi unanipa alarm kwamba fanya uende kwa Shishi. Kwa hiyo mimi siku zote niko hapa kwa ajili yako, ukinihitaji kwa chochote niko hapa kwa ajili yako. Umekuwa ni mtu wa kunishauri, umekuwa ni mtu wa kunipa moyo. Ukisikia nina tatizo unanipigiaga simu. Ukiona mtu ni hater wangu unaniambia fulani sio rafiki yako, achana naye. Kwa hiyo nafurahi sana na mimi, yani mimi ni mdogo wako. Kila siku wewe ukihitaji chochote kutoka kwangu, na ninajua unanidai nyimbo, acha haya mambo ya album yapite, mwezi wa 3 hapa after Ramadhan lazima tuwape watu kitu. Yeah, asante sana, asanteni jamani.
Unaona bwana, so ndo hivyo. Zuchu alipewa nafasi ya kuzungumza na akazungumza.
Za saizi jamani, wakubwa zangu, dada zangu, kina Zama, shikamoni. Kama kuna wadogo, kama kuna saizi yangu, mambo jamani. Kwa majina naitwa Zuchu Dashishi, nafurahi kwa kunialika kuwa hapa leo. Umekuwa ni mtu wa kujitoa kwenye vitu vyangu. Kwa hiyo leo yani toka saa 1 nilikuwa sijatulia, hata nikisinzia usingizi unanipa alarm kwamba fanya uende kwa Shishi. Kwa hiyo mimi siku zote niko hapa kwa ajili yako, ukinihitaji kwa chochote niko hapa kwa ajili yako. Umekuwa ni mtu wa kunishauri, umekuwa ni mtu wa kunipa moyo. Ukisikia nina tatizo unanipigiaga simu. Ukiona mtu ni hater wangu unaniambia fulani sio rafiki yako, achana naye. Kwa hiyo nafurahi sana na mimi, yani mimi ni mdogo wako. Kila siku wewe ukihitaji chochote kutoka kwangu, na ninajua unanidai nyimbo, acha haya mambo ya album yapite, mwezi wa 3 hapa after Ramadhan lazima tuwape watu kitu. Yeah, asante sana, asanteni jamani.
Kwa sababu kwamba Diamond anampendea nini huyu binti jamani? Anampendea nini huyu binti? Yakasema pia kwamba anashangaa wakati wewe upo na unaendana na Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba pitia posti yako ya 4 kwenye ukurasa wako kajitafakari, alafu uje utujibu na sisi demu wako Kisinia ulimpendea nini? Mbona libaya hivyo? Kwa sababu kwamba niko na extra pedi, anasema njoo uchukue, naona wewe ni mwanamke mwenzetu. Kwa sababu kwamba huyo demu wako sasa na wewe, kwani wewe ulimpendea nini jamani? Ama kweli nyani haoni kundule. Zuchu bwana hapa ikabidi tu atokezee, akacheka kweli kweli baada ya huyu kuwa amejibiwa kwamba nashangaa wakati wewe upo na unaendana na Diamond. Zuchu hilo jibu likamfurahisha sana. Kwa sababu kwamba anampendea haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba ninachompendea Zuchu amevaa zake nguo ya dola 17. Kwa sababu kwamba sio shida zake, vipi una lingine? Kwa sababu kwamba ndio maana unaona sasa godoro limejichapa nguo ya Shein Materials. Anasema kwamba haziwagi faithful, akacheka. Anasema hadi na chupi haitaonekana sasa. Kwa sababu kwamba yani bado hujasema, hakikisha leo hulali. Maana ndo kwanza picha linaanza, ila Zuchu anajua kuwapa kiungulia. Kwa sababu kwamba sawa, ila nguo hizo huku sisi tunazivaa tukiwa tuna koropa. Ana maana gani? Yakasema pia kwamba kama vile sukari kimekupanda mbona dia. Anasema kwamba you okay, usiwe ni kwamba usiwe ni Zuchu, maana tunajua kama anakuaga na sudo na Suju account. Anasema kwamba ya kumwataki Tanasha. Yakasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba makalio madogo kama odds za PSV. Huyu akaja akasema kwamba ila wewe mtoto mjinga sana. Kwa sababu kwamba wame pendezana bwana, uongo mbaya. Huyu akasema pia kwamba lakini kasuruari kamekuchora sana Zuchu. Akasema kwamba unadhani ajui?
Chezea msanii wewe. Kwa sababu kwamba kamemchora bwana vizuri, sio shida zake. Kwa sababu kwamba ndo maana yake walai watu hawana uoga kabisa. Mimi siwezi vaa hivyo aisee. Kwa sababu kwamba we nani bwana? Anasema kwamba mpaka uanze kumshauri mtu mwenye ustaa sawa na Rihanna. Huyu akaja akasema anasema kwamba Zuchu kavaa zero, kuvaa ni zero jamani. Kwa sababu kwamba hawa wanapendezana sana jamani mpaka raha walai. Kwa sababu kwamba mmeambiwa mvae nyeupe na nyeusi, nyie mnavaa nyekundu. Kwa sababu kwamba kapendeza jamani, acheni wivu. Dress code nilisikia ni black and white. Zuchu mjeuri sana nyie. Kwa sababu kwamba Zuchu minyota mama Suma. Kwa sababu kwamba na kofia ya Simba nani anamvalishaga Zuchu jamani? Kwa sababu kwamba mimi nampenda Zuchu lakini ndio avae kinyeramumo. Kwa sababu kwamba ila Zuchu bwana unavaga nini kwani? Kwa sababu kwamba the queen of WCB. Kwa sababu kwamba walio mvalisha Shilole na Zuchu wafungwe miaka 5, miaka 25 jela. Kwa sababu kwamba yani uzuri watu wenye pesa bwana kuvaa kawaida. Anasema kwamba kwani sisi, anasema kwamba sisi ukipata kalaki tu unawaza nguo. Nyie Zuchu upo nomo sana. Kwa sababu kwamba nyimbo za Zuchu bwana nyingine hapana jamani. Kwa sababu kwamba mbona huyu kuvaa kavaa nyekundu tena wakati Shilole alisema ni black and white. Zuchu tusaidie namba ya mganga wako aisee. Anasema kwamba umemweka Diamond Platnumz ndani ya chupa na ukaitupa baharini. Huyu akasema pia kwamba yani wanaume unakuta anasema Zuchu sio hadhi ya Diamond Platnumz da. Yani wanaume unakuta anasema Zuchu sio hadhi ya Diamond da, hii dunia bwana. Baadaye mashoga wengi sana. Ukiwa mwanaume unapaswa ujue kuzungumza maneno ya kiume. Ulisema Zuchu sio hadhi ya Diamond Platnumz, unamaanisha unamuonea wivu. Nenda wewe basi ukawe bora kwa ukawe bora. Anasema mwanamke asemwe na mwanamke mwenzake na sio mwanaume. Ama ukitaka kujua jibu sahihi ukamzalie eti kwamba ukitaka kujua jibu sahihi ukamuulize mama yako alimpendea nini baba yako na sio uzuri. Sasa kwamba hajapendeza bwana, viatu vinamshinda hata kutembea kama alitumwa avae. Kwa sababu kwamba kwani dada Shilole sikasema kodi ni black and white, Zuchu kavaa nini hicho? Kwa sababu kwamba red girl. Sasa kwamba Zuchu huyu nguo kama Yondo sister. Kwa sababu kwamba miwani imevaliwa usoni au kichwani. Kwa sababu kwamba mambo dada Zuchu. Kwa sababu kwamba designer wa Zuchu akamatwe haraka. Kwa sababu kwamba wewe ndiye Zuchu au ulivaa utafikiri unaenda kukusanya kumbikumbi. Yakaza kwamba kwani hiyo miwani ina muhimu gani jamani? Kwa sababu kwamba Zuchu kavaa nini jamani? Avae nyekundu na dress code ipo.